Hali gani ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel yako pendwa ya Jraww Tz? Mwambie dadako, mwambie kakako, mwambie hata shemeji yako au ndugu yako kwamba Jraww right now yuko on air. Tunakupa updates zote ambazo zile unazokubali hapa hapa Jraww Tz. Chanzo cha msanii na video vixen ambaye anajulikana kama Official Lynn kutokuwa na maelewano mazuri na Tanasha, licha ya Tanasha Donna tayari ameshaachana na Diamond Platnumz. Mpaka leo hii Tanasha Donna na Official Lynn ni kama paka na mbwa. Jamani, endapo akikutana sehemu yoyote basi lazima wazichape. Chanzo chake ni hichi sasa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uende na mimi sambamba. Ilikuwa baada ya Lynn kupata show mbalimbali za kuperform mikoani na Wasafi Festival ambayo ilifanyika ni mwaka jana. Pia show yake ya kwanza ilikuwa ni Mwanza. Ilizuiliwa baada ya Lynn kuposti picha na kuandika caption yenye maelezo ya Jike Simba. Ha? Hapo sasa ndipo kizaizai kilipoanza. Baada ya muda tu mfupi ile posti ilifutwa, haikuonekana tena baada ya Tanasha Donna kufanya yake. Kwa nini ajiandikie Jike Simba? Yeye ni nani kwani? Maneno ya Tanasha Donna. Baada ya tukio hilo kufanyika siku ya tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2019, mwaka jana, tulimuona tena Official Lynn kupata show ya Wasafi Festival iliyofanyika Mtwara Tandahimba, na ndiyo ilikuwa show yake ya kwanza kufanya na kampuni haijulikani na ni kwa nini Lynn alizuiliwa kufanya show na ikiwa alichaguliwa kufanya show Wasafi Festival. Wambea wanasema kuwa Lynn alikwenda kumwomba msamaha bana Tanasha Donna, na ndiyo maana mpaka leo hii Lynn alitumii tena jina la Jike Simba na kupata nafasi ya kufanya show. Hii ni kweli kabisa. Ndugu mtazamaji, hebu drop maoni yako hapo chini. Tumepata update hii nikaona nikusogezee na wewe uweze ku drop comment yako hapo chini na maoni yako kuhusiana na Official Lynn na Tanasha Donna. Hiki kisa bado kinaendelea toka mwaka jana. Ukidrop tafurahi, na pia usisahau kabisa kusubscribe. On air is Jraww Tz. Bye bye till the next time.